Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni mkabala na hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini ambayo inapatikana hapa Mitengo. Kwa hiyo leo nimeamua kutembelea baada ya kupata taarifa inayomhusu huyu mama. Ana mtoto wake ambaye ana shida, na shida yake ni kwamba kuanzia sehemu ya kiuno kushuka chini hana nguvu kabisa. Kwa hiyo hawezi kusimama, hawezi kutambaa, lakini pia hata haja kubwa na ndogo zingine vinatoka tu bila mpangilio wowote. Kwa hiyo nikawasiliana naye nikasema bwana nifike kwa ajili ya kuweza kujiridhisha, kuzungumza naye, atuambie hasa hili jambo limemwanzia lini na yeye kama mama wa huyo mtoto anaomba kitu gani. Ametokea katika wilaya ya Nanyumbu, sehemu moja inaitwa Mangaka, kwa ajili ya kuja kupata matibabu hapa, na amepewa rufaa ya kuelekea Muhimbili. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye atuambie pengine hili amelipokeaje na anawezaje kwenda huko na hana chochote. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki nasi. Mama, habari za leo?
Salama, habari za saa hizi?
Salama, pole na majukumu.
Haya, asante.
Tuambie majina yako kamili.
Mimi jina langu naitwa Bimwana Sabihi Mganda. Natokea kijiji cha Mangaka, wilaya ya Nanyumbu.
Ndio. Sawa, tuambie huyo mtoto ana umri gani na nini shida yake?
Huyu mtoto ana umri wa miaka 2 na miezi 7. Shida yake kuanzia maeneo ya tumbo kushuka chini, hana nguvu yoyote hata ya kuweza kutambaa wala kusimama, na kama akisema atambae huwa analala kifudifudi, ndo anajivuta kama nyoka.
Hali hiyo tangu lini?
Hali hiyo tangia mwezi wa 5 tarehe 26 ndio imenitokea.
Ndio imemtokea. Ilikuwa amelala tu ghafla au ilikuwaje?
Hiyo hali imemtokea wakati mimi niko shambani, ilikuwa mchana majira kama ya saa 7 kwenda saa 8. Ndio imenitokea hiyo hali wakati alikuwa ameenda kucheza mtaani na watoto wenzake. Ikawa muda anarudi mtoto mmoja jirani wangu hapo nyumbani, anarudi shuleni kuja kula chakula cha mchana, ndio amemkuta huyu mtoto hapo amelala chini analia. Anamuita Latifa, Latifa, anaitika. Akijaribu kumuinua miguu yote imelegea hata haina nguvu. Ndio alivyomzoa pale kutuletea nyumbani.
Okay. Kwa hiyo walivyompima hapa hospitali ya kanda wanasema shida nini?
Walivyompima hapa hospitali ya kanda wamedai kwamba ana matatizo ya uti wa mgongo.
Na wamekwambia uende Muhimbili, wamekwambia gharama yake ni kiasi gani?
Wameniambia niende Muhimbili ila gharama yao hawajaniambia.
Ah, yani mpaka ukishaenda kufanya vipimo huko ndo atakujulisha. Na vipi, una akiba wewe mwenyewe?
Sina akiba yoyote na huko nyumbani nina matatizo kebe ya kebe kebe. Baba yake huyu mtoto mzazi ameparalyze tangia mwaka jana. Na nina majukumu ya kusomesha mtoto wa 5. Mtoto wa kike kama mimi nitaliweza? Baba mimi, mama mimi. Ndio nimeamua kuomba msaada.
Pole sana.
Asante.
Na kitu gani ambacho nakiomba kwa watu ambao wanakuangalia sahihi?
Kitu ninachokiomba mimi, naomba msaada wanisaidie ili huyu mwanangu akawahi matibabu. Na kwa sababu anavyozidi kuchelewa kupata matibabu ndio wanapozidi kuumia. Na hata hivyo tangia mwezi wa 5 hadi kufikia tarehe ya leo nimechelewa sana kutokana na hali ya kiuchumi.
Okay. Sawa, tuombe Mungu, pengine Mwenyezi Mungu atasaidia.
Ndio. Asante.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, ni mama wa Latifa huyo. Tumezungumza naye leo kutokea hapa kwenye maeneo mkabala kabisa na hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyopo Mitengo katika mkoa huu wa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani, akielezea kuhusiana hali ya binti yake Latifa, lakini anaomba msaada kwa sababu hata baba wa Latifa anasema ameparalyze na hana msaada wote kwa sasa, yupo tu kitandani. Kwa hiyo kama utawiwa kuweza kusaidia itakuwa ni vizuri sana kuweza kumsaidia huyu mama. Tutakutajia namba ya simu au utaiona hapo chini kwa baadaye, ambayo unaweza ukatuma chochote ambacho uko nacho au hata kupiga simu kwa ajili ya kuweza kuona namna ya kuweza kutoa msaada. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Sisi ni watu wa field na kazi yetu ni kuhabarisha na kuweza kutoa changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu wananchi wa kawaida. Asante na nikutakie siku njema.